Nina matumaini kwamba wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media mnaendelea salama. Karibu tuweze kupashana mawili matatu. Wengi tumekuwa tukimtakia na kumwombea Raila Amolo Odinga mema ili aweze kushinda kiti cha wenyekiti wa Muungano wa Afrika, kwa lugha ya Kimombo African Union Chairmanship bid, katika kura ambazo zitafanyika siku ya Jumamosi tarehe 15 Februari mwaka 2025 pamoja na tarehe 16 mtawalia Februari mwaka 2025. Lakini maombi yetu wapenzi watazamaji, siku ya Alhamisi tarehe 13 yameweza kupatwa na butwaa baada ya mataifa ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, nikimaanisha Southern African Countries SADC, Southern African Development Countries SADC kuweza kuamua kumuunga mgombea wa kiti cha wenyekiti kutoka kwa taifa la Madagascar. Just imagine that SADC iko na watu wangapi? Iko na mataifa 16. Hizo ni kura 16 wapenzi watazamaji, including Tanzania. Tayari SADC wao wamekwisha amua kwamba watapigia mgombea wa Madagascar. Hivyo basi Raila Odinga alikuwa ametegemea mataifa kama vile ya SADC. Wao wamekwisha jitenga. Ladies and gentlemen, kutokana na haya sasa ambayo yameweza kutendeka, kutokana na haya ya mataifa ya SADC kuweza kutangaza kwamba wao wamemuunga mgombea kutoka kwa taifa la Madagascar, Wakenya wengi wamesema kwamba Raila Odinga sasa wacha arudi katika taifa letu la Kenya aweze kuwasaidia wananchi kumuondoa Bwana Kasongo mamlakani. Si maneno yangu, ni maneno ya Wakenya na ni maneno ambayo nimeweza kuona hapa kwenye kitengo cha commenting section. Wengi wakisema kwamba akishinda ni sawa, awakilishe Kenya. Wengine wakisema kwamba akishindwa arudi nchini Kenya aendelee na vita vya kumuondoa Bwana Kasongo mamlakani. Na mimi nikakaa chini nikafikiria hivi, kama sasa hivi Raila Odinga hajaweza kushinda ama kushindwa, kura hazijaweza kupigwa, ila nimeweza kuona mambo yameanza kuchemka katika bunge la kitaifa, mahala ambapo viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya wanaleta serikali mbio. What about Raila Odinga akishindwa? William Ruto atapata kweli lepe la usingizi? Hawezi akapata. Ladies and gentlemen, kitu ambacho kimeweza kuchangia mataifa ya SADC kuunga mkono mgombea kutoka kwa taifa la DRC, yani kutoka kwa taifa la Madagascar, ni kutokana na vita ambavyo vinaendelea upande wa DRC Congo, mahala ambapo M23 inazidi kupiga vita serikali ya Congo. Na kimbelembele cha Rais Ruto kuhusika kwa hivi vita kimeweza kusababisha Raila Odinga ataenda kupoteza kura 16 ambazo zingemsaidia kushinda kile kiti cha uwenyekiti wa African Union. So the only person to be blamed is William Ruto. William Ruto alikimbilia maneno kuhusu vita vya Congo, mahala ambapo aliweza kusema kwamba Rais wa Rwanda Paul Kagame hajaweza kuhusika kusapoti kikosi cha M23, ili hali Kongo yenyewe inasema kwamba Rwanda ndio ina support M23, inawapea silaha waweze kupigana. Sasa Kongo ilipoweza kukasirika ikaambia mataifa ya SADC kwamba mnaona Kenya si wako na candidate wao, lakini Kenya ndio inahusika kuweza kupea Rwanda mkono waendelee kupiga Kongo. Kwa hivyo na sisi tunataka kuweza kuadhibu mgombea wa kiti cha wenyekiti wa Muungano wa Afrika Raila Amolo Odinga, tusimpee kura, tuko na mgombea wetu. Just imagine ladies and gentlemen, kutokea kitambo mtu ambaye alikuwa anaonekana atakuja kumpea competition kali Raila Odinga ni mgombea kutokea kwa taifa la Djibouti, Bwana Yusuf. Bwana Yusuf Mahamud alikuwa anaonekana ni competitor mkali wake Raila Odinga, lakini last minute mgombea kutoka kwa taifa la Madagascar Richard James Randriamandrato ameweza kutokea from nowhere. Sasa hivi anaonekana ni threat kwake Raila Amolo Odinga. Jinsi ambavyo unaona hapo, hayo maneno yakaweza kusema kwamba how SADC backing of Madagascar candidate hits Raila AUC bid. Jinsi ambavyo mataifa 16 yameweza kuamua kumuunga mgombea kutoka kwa taifa la Madagascar, kile kitendo kitakavyoathiri Raila Odinga. Number 1, Madagascar itanyima Raila Odinga ushindi wa mapema. Kwa sababu gani? Ili uweze kutangazwa kama mshindi lazima uwe umepata kura 33. Tayari SADC wameenda na kura zao 16, zimebaki 33 because mataifa ambayo yataenda kupiga kura ni 49 minus 16 yamebaki 33. 33 minus 1 from Djibouti yamebaki 32. Maybe huyu mgombea kutoka Djibouti na yeye atapata kura zake, meaning there will be a stiff competition and Raila Odinga might be number 2 if not number 1. Kama atakuwa number 1, kura hazitakuwa zimetosha, na hivyo basi itabidi tuweze kuingia kwenye duru ya pili, na kwenye duru ya pili number 3 atachujwa, number 2 na number 1 waweze kubaki, tuingie round 2. Lakini vile vile, wapenzi watazamaji, kitu ambacho unapaswa kukijua ni hichi: huyu mgombea kutoka kwa taifa la Djibouti Bwana Mahamud Ali, na yeye si mchache, atapata kura kutoka kwa mataifa ya Arabic, kwa mataifa ya Francophone pamoja na Anglo-Saxon, atapata kura kutoka pale, kitu ambacho kitafanya kura za Raila Odinga ziweze kupungua. Kumbuka kuna mataifa mengine kutoka East Africa yatampigia kama vile Somalia yatapigia huyu mgombea wa Djibouti. Mataifa ya Arabic, Francophone pamoja na Anglo-Saxon watapigia mgombea wa Djibouti. Ni kwa nini watampigia mgombea wa Djibouti kura? Due to proximity to the Bab el Mandeb Strait, the resource-rich Arabian Peninsula, and the strategic shipping route from the Gulf of Aden, Djibouti has emerged as the hub of rivalry between foreign nations to build airstrips, training camps, ports, bases, and logistics centers, as well as naval forces. As a result, the country hosts many other foreign military bases, including the Chinese naval base, French air base, and Italian support base and the Japanese base. Tunaambiwa kwamba ili taifa la Djibouti liko karibu na ufuo wa bahari, mahala ambapo mafuta yanapitishiwa kutoka mataifa ya Gulf. Mataifa mengi ya Arabic yameweza kujenga afisi zao upande wa Djibouti, kumaanisha kwamba watasimama kidete na wao, kumaanisha mataifa ya Anglophone, Anglo-Saxon pamoja na Arabic watapigia mgombea kutoka Djibouti, kitu ambacho kitafanya Raila Odinga maybe kuingia number 2 or number 3. Endapo Raila Odinga ataingia number 3, atachujwa, na hivyo basi wabaki na mgombea wa Djibouti pamoja na Madagascar, kwa sababu Madagascar kupitia kwa mataifa ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika yamekwisha chukua mataifa 16. Hesabu ya Raila Odinga imekwisha haribika upande wa African Union. Not unless a miracle happens. Kiherehere cha Rais Ruto kuingilia vita vya Congo kimeweza kusababisha mataifa ya SADC kuweza kuhama kutoka kumuunga Raila Odinga mkono, na hivyo basi wakasema kwamba watamuunga mgombea wao. Japo wapenzi watazamaji, japo wale ambao wanaongoza kampeni zake Raila Odinga wanasema kwamba wapo, japo mataifa haya ya SADC pamoja na mataifa ya Arabic yameweza kuonekana kwamba yamejitenga, wale ambao wanamsaidia Raila Odinga kupiga kampeni wanasema kwamba wako na imani kwamba Raila Odinga atashinda. Mfano, kuna huyu Principal Secretary wa Foreign Affairs kutoka kwa taifa letu la Kenya mwenye anaitwa Korir Sing'oei. Yeye amesema kwamba ako na imani kwamba Raila Odinga atashinda. Akasema hivi, the letter is not a directive nor endorsement by SADC bloc of Madagascar's candidate. Such an endorsement would only obtain if ratified by the Ministerial Council and the heads of state meeting. As such, this letter only seeks encourage support rather than require it. Furthermore, the timing of the letter coming barely 4 days to the election appears an afterthought only to satisfy basic expectations from the membership bloc. Bwana Korir Sing'oei anasema kwamba maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na SADC kwamba watamuunga mgombea kutoka kwa taifa la Madagascar ni hot air, eti kwamba wataweza kufanya hivyo, watamuunga Raila Odinga mkono. Mtu mwingine mwenye ameweza kuzungumza, mpenzi mtazamaji, ni Musalia Mudavadi mwenye ameweza kusema kwamba Kenya has reached out to virtually all the countries on the continent. Raila, I think, has been to virtual to all capitals in the last few months. President Ruto has had extensive outreach with his peers, and I have also been in touch several times with the various ministers. The leadership of the African Union at the very highest level is an opportunity which every country aspires to, because it represents a best war of trust and confidence. So Raila Odinga is going to win. So huyo ni Musalia Mudavadi ameweza kusema hivyo.
Makau Mutua mwenye anaongoza timu ama kikosi chake kumpigia Raila Odinga kura akaweza kusema kwamba hivi, that is why Mr. Odinga truly national outlook. That is why Mr. Odinga is truly national outlook in Kenya is an essential early qualification for the job. How can one be a Pan-Africanist if they aren't a nationalist at home? So wanasema kwamba wao wako na imani kwamba Raila Odinga atashinda, ila tutazidi kusubiri tuweze kuona yale ambayo yatatendeka endapo uamuzi ambao umeweza kutolewa na mataifa ya SADC pamoja na maamuzi ambayo yanaonekana yataenda kutolewa na mataifa ya Arabic endapo yatakuwa na kitu ambacho kinaitwa litmus paper. Sijui wazo lako mpenzi mtazamaji ni lipi? Raila Odinga atashinda ama Raila Odinga atashindwa? What is your take, ladies and gentlemen? See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Sijui wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.